Okay, by the way ni siku nyingine tena tukasema tuweze kusogezea update kuhusiana na kinachoendelea kule Wasafini, na hii ni exclusive interview na Onesmo Director. Huyu hapa bana ana experience kubwa sana katika Wasafi Media kwa ujumla, kwa sababu yeye alianza kama mpiga picha na videographer, lakini sasa hivi yuko kwenye mic, vipindi vya usiku na mambo mengine kadha wa kadha. Niko naye hapa, tunakwenda kuzungumza naye kama story. Sisi tunachotaka ni ukweli tu. Onesmo, kwanza hongera sana. Kwanza kazi nzuri sana. Naona the way ambavyo unapambana. Bwana una viwango vizito.
Asante.
Okay.
Nashukuru Mungu.
Okay. Onesmo, mimi nilikuwa nataka uniambie tu safari yako ulivyoanza mpaka sasa hivi unavyofanya kazi Wasafi.
Mimi safari yangu imekuwa ni nzuri na imekuwa ina maendeleo kwa sababu niliingia kama mpiga picha, nikafanya, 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 nikawa producer, nikatoka hapo. Sasa hivi angalau naanza kuonekana kwenye mic kama mtangazaji ninayekuja. Kwa hiyo ni safari ambayo ilikuwa ina matumaini, lakini ilikuwa inahitaji bidii nyingi sana.
Okay.
Na ukumbuke pale Wasafi, nafikiri mimi katika watu wa vipindi ndo mtu pekee ambaye ni kwa sasa hivi ndo mtangazaji, ndo editor wa kipindi changu, ndo producer wa kipindi changu, ndo director wa kipindi changu, ndo content creator wa kipindi changu. Na sometimes sio anakuwa DJ wa kipindi changu.
Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo peke yangu vitu vyote nafanya mwenyewe.
Bwana. Sasa Onesmo, mimi naamini mti mzuri ndio unaopigwa mawe siku zote. Nini kinaendelea baina yako na Diva?
Mimi hamna chochote, sisi tunaendelea na maisha yetu ya kawaida. Tunapiga story hivyo na tunaongea. Hata mchana huu tulikuwa tunapiga story mbili tatu ya. Kwa hiyo vingine mimi sivijui sana.
Okay.
Yeah.
Na hizi tuhuma ambazo Diva anazieleza kuhusiana na ofisini kwenu kwamba kuna mitafaruku hapa na pale, mara mishahara mpewi na mambo mengi, hiyo Onesmo inasababishwa na nini sana sana?
Management ndio najua, lakini mimi binafsi mimi sijui sasa, kwa sababu kila mtu ana mkataba wake na mimi kwangu mimi naona mimi nalipwa. Sasa sijui, yani kila mtu nafikiri wewe Diva ndo ana majibu ya hicho alichokisema yeye.
Kwa hiyo wewe unalipwa.
Na mimi binafsi silalamiki kwa sababu mimi naendelea na maisha yangu na kazi zangu zinaenda vizuri. Kwa hiyo kungekuwa kuna tatizo lolote, kwani si ningesema, kwa nini nidanganye? Lakini kila mmoja anajua mwenyewe anavyoendesha maisha yake ofisini. Tunaingia ofisini, ila Brai, wewe mkataba wako na mimi unalingana. Siwezi mkataba wangu mimi na wewe ukalingana. Na ndio maana huyu kaja akatokea huku, akatokea huku. Kwa hiyo hayo mengine yanaendelea huko mimi siyajui. Muhusika aliyasema ndo anaweza akatolea ufafanuzi. Ila mimi maisha yangu ni mazuri.
Okay. Na wakati uko na Diva sana sana tuko tunaona vicheko sana studio. Hatukutegemea kwamba pengine anaweza akasema maneno kama yale aliyosema. Hii pengine kwa mtazamo wako, kwa jicho lako la kiuandishi, unaona nini mbele?
Kila mtu ana maamuzi. Alafu Diva ni mkubwa sana kuliko mimi kwenye career. Na mimi ni mdogo sana kwa Diva. Sana, sio kwa Diva tu, yani katika industry ya media mimi ni mdogo sana. Hata kama nyinyi mnanichukulia kwa sehemu fulani, lakini mimi bado mdogo sana. Kwa hiyo kila panapokucha mtu anaibuka na akili mpya. Kwa hiyo you never know yeye anajua anapoelekea. Na especially tunapokuwa tuna maisha yetu kwenye mic na tukitoka pale pia kila mtu ana maisha yake mengine.
Okay.
Kwa hiyo nikizungumzia mimi maisha hayo unayotaka kuyafahamu, mimi na Diva nazungumzia wakati mimi ni producer wake na yeye ni mtangazaji wangu. Wakati yeye ni brand manager wa kipindi, mimi ni mwandaaji mkuu wa nini wa kipindi, kwamba ninachomwambia afanye anakifanya. Nimefika Onesmo leo nina nini, kuna mgeni gani, kuna mention, kuna nini, ndio hivyo. Tukitoka pale sasa tutaonana labda mimi mara nyingi mimi na Diva huwa tunakutana kwenye shida, especially labda akiwa anaumwa sana, kuna vitu vinamkabili, ya mimi na yeye ndio huwa tunashirikiana hapo. Kwa hiyo kwenye haya maamuzi aliyofanya yeye yako ndani ya akili yake na mikono yake mwenyewe. Ya, lakini mimi sioni kama ni swala ambalo kwangu mimi labda linaweza likawa linaniletea labda shida kwa sababu halijanigusa popote.
Na hamna matamko yoyote ambayo labda pengine ndio yamemfanya aondoke?
Sijui sasa. Kwa sababu mimi ameniaga, naacha kazi, naangalia changamoto nyingine. Basi, kwa hiyo vingine vinavyoendelea mimi navisikia tu kwa watu, ila sijabahatika kukutana na chochote, labda sijui amesema hivi amesema hivi. Sijawahi kukutana na chochote.
zaidi ya hivyo.
Kwa alikwambia kwa sababu mimi naacha kazi bana Onesmo.
Aliniambia anataka kupumzika. By the way, ni mtu ana plani zake nyingi, ana vitu vyake vingi anafanya, ana biashara zake, ana hiki, ana kile anafanya. Kwa hiyo mimi sikuwa na ni muda mrefu, sio juzi. Alishasema hata muda zamani, akasema bwana, najua nachoka sasa hivi na ameshaniandaa mimi katika level anaona yeye at least kwamba ni nafikiri ndio mtu pekee mwanaume anayefanya show za usiku ambaye klipu zangu utazikuta hata zina trend. Sidhani kama kuna mtangazaji wa kiume usiku sasa hivi anasikilizwa sana. Kwa hiyo alisema hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi nikapingana naye.
Na kipindi umekimaster kwa ukubwa, wengi wamekuwa wakisifia hilo.
Na naona mbona wananipiga mtandaoni, wengine hadi wana screenshot wanasema viewers 5, 6 ngapi?
Eh? Kwa hiyo unaamini kwamba ulikuwa unatembelea upepo wa Diva?
Kwa hiyo no, mimi ukitaka kuangalia nikikupitisha hapa kwa ndani ya mwezi huu hapa, naomba nikuonyeshe, uniambie Instagram yangu insight yake imetembelewa na watu wangapi?
Eh. Mm. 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 Okay.
Milioni ngapi hawa?
Milioni 3.7.
Sasa leo hii unaniambiaje? Na hii clip ukiangalia kuna clip zina hii laki ngapi?
Ina 100,000.
Picha tu unapost na ngapi? Yaani kwa hiyo mimi sio kwamba natembelea upepo wa Diva. Yaani issue ni kwamba kwanza kunifanisha mimi na Diva ni kumkosea heshima Diva. Diva ni legend. Sio yule sio, yani yule ni legend, sio icon, ni legend kwa sababu tayari amefanya, ametengeneza watu kama mimi. Kwa hiyo yeye ana watu wake na ana kiti chake. Hakuna mtangazaji wa kike Tanzania anayesikilizwa zaidi usiku kama Diva. Hata iweje, hata ifanye vipi, ifanye vipi, yeye ndo namba moja. Na ndio maana sasa mimi nina sehemu yangu.
Mm.
Yeye anakuja, asi ana address, waga na address kwenye kipindi. Bwana hapa mimi siwezi kueleza hivi vitu vizuri.
Mm.
Onesmo atakaa pale anaeleza. Kwa hiyo naona mimi ndio maana wana enjoy sana kuongea kwa kuchambua, sio kutangaza.
Okay. Sasa okay, za ndani ni kwamba Diva tu, yani katika mazungumzo ya kawaida watu walikuwa wanasema, mimi sasa hivi bana, mimi nataka tuanze kujisimamia mimi kama mimi sasa hivi, yani kama hivyo ulivyosema. Lakini sasa mimi nataka kujua kwamba haya maneno ambayo alikuwa anaendelea kwenye mitandao kwamba amekaa sijui mara sijui alishapata msiba, kuna watu ndio yani mambo mengi yanasababishwa na nini?
Sasa hapo sasa ndio maana nimekwambia Brai, yani kwa msinielewe vibaya, yani kwamba wala sikatai kuwapa majibu.
Mm, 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 mm,
Mimi najibu ninachokifahamu. Ni kwamba tunapotoka pale kila mmoja ana maisha yake.
mm,
Mimi leo hii ukiniambia Diva mbaya nitakushangaa. Sijui unaelewa?
mm,
Mfano ni kama wewe. Mimi leo hii wewe mtu akaniambia Brai mbaya nitamshangaa kwa sababu mimi naona nikikuambia tufanye kitu fulani on time unafanya, ukiwa umekwama unaniambia tunashirikishana.
mm, mm,
Kwa hiyo hao wanaosema ni watu ambao wameumbwa binadamu siku zote.
mm,
Yaani binadamu siku zote umfanyie jema atasema, baya atasema, kila kitu hivyo.
mm. Okay.
Lakini sasa hayo ambayo yanaendelea kwamba anasema vipi, mimi sijui kwa kweli.
Mm. Okay. Sawa.
Kwa sababu ndio maana nimekuambia pale tunaishi, lakini tukitoka hapo kila mtu ana maisha yake.
Okay, Onesmo, Wasafi Media ndani pale mnaishi nyenye waandishi.
Mimi binafsi mimi na enjoy.
Mna enjoy.
Ndio maana nanenepa.
Mm? Ya Simba Lemma. Eh?
Na uzuri sasa hivi bosi wetu ametengeneza mfumo ambao ni mzuri sana.
Mfumo wa namna gani ambao Diamond ameutengeneza?
Ana ambao yani sasa hivi ana contact na sisi direct, yani unajua hata kitu yani anaweza akakwambia bwana tushare hiki na nini, hiki kimekaaje, hiki kiende hivi, vipi hapa imekaa nini.
Mm.
Kwa hiyo ukiona bosi anadiriki kuingia kwenye field yako na kutaka mtengeneze kitu kiwe bora, hiyo ndio faida ya kwanza ya ofisi.
Mm.
Pesa unaweza ukazipata popote, lakini pesa kama unatengeneza product mbovu haiwezi ikaja.
Mm.
Kwa hiyo mimi binafsi maisha ya Wasafi nayafurahia mimi. Ndio maana nikakwambia pale tukishaingia kuna wewe, afu kuna wafanyakazi wote, afu kuna mimi. Mimi nazungumza mimi binafsi tangu nimeingia Wasafi.
Mm.
Pangekuwa nateseka, si ningekuwa nakondeana mngeniona. Lakini kwa nini mnaniona naipambania la vidavi usiku na mchana na nini? Kwa sababu naona maisha ni mazuri. Mimi na enjoy Wasafi.
Eh, bwana. Lakini sasa Diva amekuwa mara nyingi akitangaza kwamba anaondoka, mara anarudi, anaondoka, anarudi, anaondoka. Sasa hii inakuwaje? Hamuoni kama pia media inaonekana kwamba ni namna gani, vipi?
Sasa hilo ni swala, ndio maana narudi kwenye pointi yangu ya kwanza, yeye ni mkubwa kuliko mimi.
Mm.
Kwa hiyo maamuzi yoyote anayofanya yako kwake.
Mm.
Na yeye ukimpata umuulize, kwa nini ukisema kwamba unaondoka unarudi?
Mm. Mm.
Kingine Onesmo, Lokole anaonekana pia kama amelivalia njuga swala hili.
Nani Juma? Sasa mimi ndio maana nikakwambia, unaniona mimi Brai, tangu umekuja hapa umeona nimeshika simu yangu nikaingia mitandao zaidi ya kuonyesha hapa. Yaani mimi ni mtu ambaye nina focus na vitu vinavyonihusu sana. Alafu kuna vitu ambavyo mwanaume unatakiwa ukijihusisha navyo ndio vitakupa credit. Lakini mwanaume kujihusisha na umbea, sometimes mimi ni mkubwa, inaweza ikani.
Sawa, sasa Onesmo, taarifa zinawekwa mitandaoni. Umbea unatoka uko wapi hapo?
Sasa ndio vitu hivyo kama hivyo unasema, yani kwamba mbona fulani ana maneno maneno hivi. Sababu mwanaume ana tabia moja kubwa. Brai, wewe ukinikwaza unaambia, nakwambia bwana Brai umenikosea. Lakini napoenda kunung'unikia kule sio tabia za kiume. Kwa hiyo haya yanaendelea huko mitandaoni, mimi nayasikia. Na mimi kawaida nimejiwekea mipaka. Sitakagi habari mbaya. Kwa hiyo nikishasikia habari zinazungumzwa ambazo hazina afya kwa yeyote yule, sipendi. Anisikie taarifa ya Brai mbaya, naambia basi asanteni tu, inatosha huko huko. Kwa hiyo hayo yanaendelea huko na kina Juma na kina nani, nafikiri wange focus na vitu vya msingi sana msimu huu kuhakikisha kwamba Juma anajiimarisha kivyake na hao wanaoshiriki kusema nao hivyo vitu vingine wanajiimarisha kivyao.
Okay. Okay. Okay, Onesmo, umesema kwamba unazungumza na Diamond mara kwa mara na mara nyingi anakuwa anakushaidea.
Yeah.
Ukikaa na Diamond kuhusiana na wafanyakazi wake, huwa anawanenea nini?
Diamond huwa anapenda winning spirit.
Ya namna gani?
Yaani mshinde. Yaani tufanyeje tushinde? Ndio sifa yake kubwa. Yaani hata picha unaweza ukapiga akakwambia, mwanangu hii picha mbona kama haina unyama sana, sikiliza. Chukua hapa hivi, weka hivi. Hapo itakaaje? Hapo fresh. Ndio alivyo yeye. Yaani anachokipenda ni wewe usipate kisingizio cha kufanya kazi vibaya. Anachopenda ni kwamba wewe ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo anachokuuliza unataka nini ili ufanye kazi vizuri. Ndio huwa ni mtu hivyo. Kwa hiyo ni mojawapo wa mabosi wazuri sana kuwahi kutokea mimi tangu nimeanza kufanya kazi za kuajiriwa.
Kabisa.
Kabisa. Yaani sizungumzi kwa uongo. Sababu kama bosi muda mwingine anabeba changamoto yako. Mimi nishakuuguliwa. Aliplay part kubwa sana. Lakini leo hii unaniambiaje mimi nisifanye kazi kwa moyo safi? Bosi anayeweza hakuambii bwana hujui, anakuambia Onesmo ukifanya hivi utakuwa mkali zaidi. Si ndio bosi mzuri? Kwa hiyo sisi anatutengenezea ile spirit ya kwamba tufanye kazi kwa kuipenda Wasafi na kuihakikisha tunakuwa wakubwa zaidi ya, yani tunakuwa wakubwa kutokea kwenye taasisi ya nini? Ya Wasafi. Hiyo ndo Diamond anavyozungumza na wafanyakazi mara nyingi tunapokaa kikao.
Kwa haya yanayosemwa sio kweli.
Yapi? Mimi Brai sio masiara. Kiukweli mimi sijasikia. Na nilivyoanza kuona watu wanaanza kunitagitagi humu, mimi nilifunga hata DM yangu, watu wakawa hamna mtu kunitumia message. Kwa sababu sipendi vitu vibaya mimi. Yaani mimi ninachotaka ni vitu vizuri. Yaani nisikie vitu vizuri basi. Kwamba Brai amepewa zawadi Bongo 5 kama mfanyakazi bora wa mwezi. Lakini sijui Brai amekabwa, sijui amekaba mtu kama sitaki.
Na huyo ni Onesmo bana. Nini comment yako? Tunazungumza na mmoja baada ya mwingine.